Gilly Bonny Online TV.
Na ajenda kubwa ya mkutano mkuu huu maalum ni marekebisho madogo ya katiba. Marekebisho madogo ya katiba. Kwa hiyo ajenda ya mkutano mkuu huu maalum ni moja tu: marekebisho madogo ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo asubuhi hiyo tutakuwa na kikao cha kamati kuu, halmashauri kuu, na baada ya hapo tutakuwa na mkutano mkuu maalum. Naomba niwathibitishie maandalizi ya mkutano huu yamekamilika katika wilaya zetu, katika mikoa yote, na kesho tutakuwa na mkutano huo, na kazi yetu kama secretariat ni kufanya maandalizi ya kufanyika kwa mkutano huu. Niwathibitishie kwamba maandalizi yamekwenda vizuri na kesho mtashuhudia Chama cha Mapinduzi kikifanya mkutano mkuu wa taifa maalum wa chama kwa njia ya mtandao. Dunia inabadilika na chama hiki kinathibitisha ukongo wake, uimara wake na kwenda na wakati. Kwa hiyo na sisi tunaheshimu katiba yetu, inatupa mamlaka hayo ya kuweza kufanya mikutano iliyotajwa katika ibara ya 99(1) A mpaka F na kifungu cha pili kwamba mikutano hiyo inaweza ikafanywa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo niliona niliweke sawa, maana nimeona mitandaoni CCM waitana, CCM watafanya mikutano kwa njia ya mtandao, ajenda ni nini, kuna nini? Basi ni kweli tutafanya, na sisi tulikuwa kwenye maandalizi ya kuandaa huo mkutano. Kwa hiyo na ajenda yetu ni moja, marekebisho madogo katika katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kesho majira ya asubuhi tutakuwa na mkutano mkuu wa CCM Taifa, mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa kesho. Na mkutano mkuu huu maalum utatanguliwa na vikao ambavyo nishavisema awali. Kwa hiyo tutakuwa na kamati kuu, baadaye halmashauri kuu ya taifa, na baada ya hapo mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi utakaoendeshwa kwa njia ya mtandao. Na naomba niwapitishe kwamba kwa nini tunafanya mkutano mkuu maalum kwa njia ya mtandao. Ipo katika katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi toleo la Mei 2025. Ibara ya 99 inasema kutakuwa na vikao vifuatavyo vya CCM vya taifa: mkutano mkuu wa CCM Taifa, halmashauri kuu ya CCM Taifa, kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, sekretarieti ya kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Taifa Zanzibar, kamati ya wabunge wote wa CCM, kamati ya wajumbe wote wa baraza la wawakilishi wa CCM kule Zanzibar. Namba mbili yake, vikao vilivyoainishwa chini ya ibara ya 99(1) A hadi F ya katiba hii vinaweza kuendeshwa kwa njia ya mtandao endapo kuna ulazima wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwenye katiba yetu sisi tunaruhusiwa kwa vikao hivyo kufanya mkutano kwa njia ya mtandao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.